Dada. Shemeji yuko wapi?
Yupo ndani.
Shemeji. Shemeji.
Naam.
Mimi nimekuja kuuliza hatima ya mpwa wangu huyu. Lini anakabidhiwa madaraka kwa sababu wananchi wote katika kijiji hiki wanataka kuona uongozi wake unakuwaje. Nini kinachokwamisha shemeji, niambie?
Hilo talifanyia kazi. Lakini si mimi.
Shemeji.
Yupo anafanya kazi.
Subiri shemeji nikwambie.
Ndio.
Mlimuoa mwanamke ambaye si saizi yake.
Ndio.
Mimi nikakaa kimya. Lini mnamkabidhi madaraka yake na yeye atawale? Mlengwelengwe, Mgazi, wapi Dutumi, watawala wenzake na wewe wamtambue kama na yeye ni mtawala. Niambie ni lini?
Si mimi. Yupo anaelekea ugumu.
Hey! Shemeji, nani analeta ugumu? Dada yangu tuseme ndio analeta ugumu? Sio kweli. Huyu tulimuoa mke wa kwanza, simkapiga makelele. Tumemruhusu awe tena mke wa pili. Leo kitu gani useme dada yangu ndio analeta utata?
Dada, hili swala mimi sikubaliana nalo. Kama kupigana tupigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Sitakubali kuona mpo wangu. Ona, ona. Kazofika. Hawezi kufahamika kama mfalme. Angalau mweke vizuri. Ndio maana hii inaniuma. Mlengwelengwe, Mgazi, Dutumi. Wafalme wanataka kumtambua kama mfalme kama huyu.
Usimwingilie dada madaraka yake. Usimwingilie dada madaraka yake. Wewe nenda, muda utakapofika atakabidhiwa mamlaka.
Wewe ni nani? Wewe ni nani katika himaya hii? Unakumbuka unaishi hapa kwa ajili yangu? Sasa ukiendelea kuleta maneno maneno nitakufukuza hapa. Na wewe sitaki mdomo mdomo wako. Naomba uingie ndani. Haraka! Waweza kwenda.
Mama, kazi uliyotuagiza tunaendelea kuifanyia uchunguzi. Muda si punde tutakupatia majibu.
Mwanangu, usijisikie vibaya, mimi ndio nakuchagua.
Sawa mama.
Mdogo wangu, endelea na majukumu niliyokupa.
Oh, Malkia, heshima yako Malkia.
Heshima yako.
Nimekuja kusikiliza mwito wako.
Kwembe, nataka unichunguzie ni wakina nani, ni wasichana gani ambao wanaotafutwa na mama mkwe yangu. Lakini wa pili pia nataka unichunguzie Matumvuga. Kwa nini wapo karibu na hao wasichana wanaotafutwa?
Kazi yako nitakufanyia.
Sawa.
Tena nitakufanyia pasipo matatizo yoyote. Hasa ukizingatia wewe umefanya mambo makubwa sana hapa kijijini. Kwa hiyo nitakufanyia na nakuahidi sitokuangusha. Mimi ndio Kwembe. Kazi hiyo nitaifanya haraka iwezekanavyo na utapata majibu kila kitu. Kwembe linakaa lina mambo makubwa sana. Kwembe linakaa katika koko lembe kwa ndani kabisa. Acha niende Malkia.
Mfalme Malkia mdogo, muda mwingi sana nimekuona hapa ukiwa na yule Aramia. Mna siri gani nzito iliyojificha mpaka mkaja kuitana huku mapolini? Najua nikienda kumwambia mfalme ataniona mimi mbea kwa sababu hanipendi, ila nikienda kumwambia mama mkwe wetu atanisikiliza na kulitendea kazi.
Usiende kumwambia.
Sienda kumwambia,
Hey, naomba usiende kumwambia.
nitaenda kumwambia kwa sababu yule nikimwambia ananisikiliza sana na mfalme, ila mimi nasikilizwa sana na mama mkwe. Kwani kuna siri gani inayojificha mpaka wewe na kijakazi wako mnakuja kujificha huku na kuongea?
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Yeah.
Kuna kitu mnakificha.
Hapana, hakuna.
Ila mimi nitamwambia mama mkwe.
Usiende kumwambia.
Nisiende kumwambia?
Usiende kumwambia mama.
Namwambia tena, namwambia sasa hivi nikitoka hapa naenda kumwambia kama wewe na Alamia mwakuta huku vichakani wawili tu. Kwa hiyo baki hapa muondoke, mimi nafika ujumbe.
Yeye yena. Sasa vile vile kama nilivyokuambia. Sawa. Unapiga makofi mara tatu. Twende. Ye yena. Hapo sasa. Ye yena. Twende.
Yaani hapo ye yena
Hapo. Unaanza kwanza makofi mara tatu. Twende. Ye yena. Ye Baba, hizo ngoma zipata wapi?
yena.
Bagunda. Nikwambie kitu. Unajua mara nyingi sana napokaa hii sehemu huwa nakumbuka mbali sana. Kwa sababu hii sehemu nilikuwa nikija tangu nilipo mdogo. Imenifunza mambo mengi sana. Asikwambie mtu. Nilikuwa nikiletwa hapa na kifanya mazoezi aina mbalimbali ya kuimba, ya kupiga firimbi, hata na kucheza pia.
Kwa hiyo nataka uniambie Bwana Matovuga, we ni msanii wa kuimba vizuri nyimbo za kiasili na kupiga filimbi.
Yaani Mgunda, kuhusu hilo hamna shida yoyote, yaani hamna tatizo. Yaani kila kitu kipo sawa. Na ndio maana hata nilipokuwa nakuelekeza jinsi ya uimbaji hapa, kwamba hii nyimbo yetu ambayo tunaiandaa na kufanya matamasha aina mbalimbali katika kijijini.
Unataka kufanya nini?
Dada, naelewa fika kuwa mimi nakatazwa kwenda pale, lakini mimi nahisi kuna kitu kabisa. Maanake wale wakaka kila siku wanapenda kukaa pale, wanapiga filimbi, marimba, hata nyimbo pia wanavyoimba pale, mimi kuna kitu kabisa ndani ya nafsi yangu. Na kuomba dadangu, naomba nisaidie. Naomba hata nifike pale ili niende nikaangalie, niende nikaongee nao. Na kuomba dada.
Una haraka ya nini? Si uliambiwa kuwa subiria, utakuja kujua tu.
Dada, naona kama nachelewa. Na kuomba dada, hata japo tu kidogo niende nikaongee nao au hata niende nikaangalie.
Dailati mdogo wangu, utakuja kujua tu. Haraka haraka ya nini? Si uliambiwa kuwa usubiri. Haraka haraka ya nini? Subiri mdogo wangu, utakuja kujua vitu vyote.
Kweli dada?
Kweli.
Mimi nashukuru kwa hilo. Ila dada, naomba ombi moja tu, naomba unisaidie. Angalau tukae Tuwe tunaangalia. Unajua ni wazuri, wanavutia. Sawa. Kama unaonekana.
Mgunda. Vipi? Hey. I see, nahisi kama ndio. Kwa sababu nahisi kuna upepo unatokea upande wa huku. Ni upepo wa kibinadamu kabisa.
Matovuga. Huku ni sehemu ya misitu. Kwa upepo kama huo ni jambo la kawaida kutokana na misitu na mandhari nzuri. Kwa lazima upepo mzuri kama huo lazima utausikia. Watu hawaonekani. Kuna watu wako wapi?
Mgunda, lakini hili swala usilichukulia kawaida.
Hey. Unavyoniambia kuna watu Matovuga, mbona hakuna watu wanaonekana?
Mgunda, sikiza nikwambie, msitu una mambo mengi sana.
Lakini hii ni hali ya hewa tu ya upepo.
Na mambo I say, sikiza nikwambie kitu. Tujiangalia kuhusu hili. Sijawahi hisia zangu zikaenda tofauti hata siku moja. Yaani ni upepo wa binadamu kabisa, upepo wa watu kabisa na usikia Mgunda.
Umeona? Washaanza kuhisi kuwa hapa kuna kitu wale. Sasa tusiwasumbue sana kuangazangaza huku na kule. Tufanye tuondoke hapa haraka.
Sawa dada, mimi nakusikiliza na nimefurahi kwa siku ya leo dadangu. Ndio maana nakupenda dadangu. Basi tuondoke nyumbani. Sawa.
Mgunda. Tena nahisi pale kwenye gogo.
Pale kwenye gogo.
Ndio.
Acha bwana. Mbona hakuna watu pale katika gogo?
Lakini Mgunda, tuachane na hayo. Si ndio? Sababu sasa hivi muda umeshaenda.
Kabisa kabisa.
Naomba tuondoke tuangalie mambo mengine.
Jamani, kazi tuliopewa sio ya kweli.
Ni kweli kazi tuliyopewa si ya kweli. Tumejaribu kuchunguza, hatujaona wasichana wote. Eti kuna wasichana wazuri wanasumbua himaya yetu. Kuna wasichana wazuri hapa wanaosumbua himaya hii kama sisi?
Hakuna. Sisi wazuri.
Twendeni nyumbani. Subirini. Inaonekana hapa ndo kwenye mapumziko yao.
Ni kweli hapa kuna kitu, ila leo hatuwezi kufanya kitu chochote. Tuondokeni.
Inaonekana wanajihusisha na siasa za kifamilia na mke wa mfalme.
Kivipi?
Kwa sababu muda mwingi unaonekana upo naye karibu sana mke mdogo wa mfalme Kwembe.
Mimi?
Ndio wewe.
Kachimba. Sasa mfano mke wa mfalme alionituma mimi nisikubali. Kantuma karanga, nyinyi mnakuja kuletea majungu. Kantuma hiki, nyinyi namna gani bwana? Kwembe ndugu yangu. Sema tu kweli.
Sema ukweli ndugu yangu, bado mapema. Ukweli upo utakalizungumza itakugharimu.
Inigharimu vipi?
Kwembe ndugu yangu,
Kwembe, Kwembe, siku ikibainika tutakuvinyanga vinyanga, urafiki tutautupa pembeni, hatutojali tena urafiki Kwembe.
Mshaanza majungu yenu hivyo. Afu na mimi na familia, sija nikaacha familia yangu mimi nikafa. Angalia mambo yenu nyinyi.
Kwembe, Kwembe, Kwembe.
Nyinyi namna gani bwana?
Sasa mbona unaondoka? Kitu gani sasa kinachokufanya uondoke?
Achana na mimi bwana. Kwanza naomba msinifuatilizie hapa. Fanya ndo gani hayo?
Tunakufuatilia, tunakufuatilia.
Akwenda zako huko.
Mlungu, we muache tokea huyo.
Nakwambia na utajuta. Yaani itapobainika utajuta.
Namhitaji yule mzee.
Sawa mama Malkia. Mzee Kopoka, unahitajika na Malkia pale juu. Huyu hapa mama Malkia.
Mzee Kopoka, kuna siri gani kati ya wewe na mamangu mkwe? Kopoka, kuna siri gani kati ya wewe na mamangu mkwe? Ah, jeuli. Tuachane na hayo. Mzee Kopoka, kwa nini upo na ukaribu na mke mwenzangu? Kopoka, kwa nini una ukaribu na mke mwenzangu? Kuna nini kinachoendelea? Kuna kitu gani ambacho unamsaidia yule? Ha? Sinaongea na wewe. Unajifunza na dharau, ila akija yule mbrukenge unaongea vizuri na mambo yenu mnayapanga, ila mimi unaniona mpumbavu, si ndio? Eh? Unanikodolea macho. Nijibu. Nijibu.
Malkia wangu wewe. Ya nini uumize mikono yako? Hebu tuachie sisi huyo mtu, tutamshughulikia, atachakaa sasa hivi.
Hapana. Huyu nitamshughulikia mwenyewe. Wewe mzee. Nitakuta.
Mjomba, ndio mjomba. Usiwe na hofu na mashaka katika moyo wako. Muda umeshafika kupewa madaraka yako. Mjomba, mimi nipo. Nitapigana kadiri ya uwezo wangu. Nihakikishe unaingia madarakani. Lakini mjomba, mama yako na baba yako wamemwaga damu sana katika himaya hii. Hii ndio unaiona hii yote, hii si ya baba yako, ni ya utawala mwingine. Baba yako kaingia kwa mabavu, ukae ukilijua hilo. Sikia mjomba, sikia. Himaya ya baba yako iko mpakani mwa Milembe na Gomero. Sikia mjomba, ukishaingia madarakani hilo ukiwa unalijua. Sina.
Kutafuta kwa dungu lako tena tumekutafuta haswa. Shikamo kwanza mzee.
Marhaba, jambo.
Jambo, habari ya kupumzika.
Jambo, jambo kwema. Mambo.
Mzee Kopoka. Samahani sana mzee. Nilikuwa nahitaji kufahamu nini maana ya Kopoka.
Matovuga na Mgunda.
Kopoka ni jina la kawaida kama unavyoitwa wewe.
Lakini tulikuwa tunaomba kuuliza swali lingine. Hivi huyu ni nani?
Wewe ni binadamu kama wewe.
Babu, lakini kwa nini anasakamwa na malkia mfalme? Kwa nini kila siku yeye?
Hakuna chochote.
Babu Kopoka, mimi imani unanificha. Kama kungekuwa hakuna kitu chochote na ili kwangu lisingekuwa tatizo. Kumbuka kabisa mama mfalme mimi hanipendi na ananifuatilia sana na ananipiga sana vita. Na kikubwa zaidi alishasema kwamba wewe mzee Kopoka unafahamu kila kitu. Kwa nini unanificha babu Kopoka? Naomba niambie kweli.
Yaani usiwe na wasiwasi chochote. Na kuelekeza mimi, hakuna wasiwasi wote, sio kukufuatilia wewe kujua kuna kitu.
Lakini babu, kingine kipo hivi, kwa nini unaamua kujificha na kujitenga mbali na watu?
Huku ni sehemu nzuri ya kuwa utajua mimi.
Hapana babu.
Kopoka, hapana, sio kweli. Katika kijiji chetu kuna sehemu nzuri sana za kuota jua tofauti tofauti. Ikiwepo jirani kabisa na makazi yetu, lakini babu, hii sehemu imekuwa kila wakati, hata jua linapozama, linapochomoza. Je, unataka kuniambia hilo jua unaota wakati gani? Hata jua linapozama babu, kweli?
Hapa ni sehemu nzuri sana kwa mimi. Kwanza nikikaa nikiangalia maji, roho yangu inafurahi.
Mzee Kopoka, kwa nini usituambie ukweli tukafahamu nini tunafanya? Kwa nini usimwambie ukweli Matovuga akajifahamu kwamba yeye ni nani?
Nasema hivi, kila siku Kopoka, kila siku Kopoka, kila siku Kopoka. Jamani, mniachie, hili ni jina la kawaida.
Kopoka, Mzee Kopoka.
Amnifanye babu.
Bwana Matovuga, nisikize ngombe. Hapo lazima kutakuwa na kitu kinaendelea.
Lakini mimi kila kitu
Nisikilize Matovuga nikwambie. Na ndio maana tumekuja huku hakutoa majibu kamili, lakini mimi naamini na imani zangu kuna kitu kinaendelea kwa Mzee Kopoka. Lazima kuna siri naifahamu, lakini hatuficha.
kwa nini hataki kusema sasa?
Nisikize nikwambie, tumfuate kwa mara nyingine ili tufahamu nini kinachoendelea.
Dada, vipi mbona muda unaenda? Karibu mdogo wangu. Asante. Vipi safari yetu? Safari ipo inaendelea. Tuelekee. Mwanangu.
Be mama.
Tafanya nilivyokuagiza.
Sawa mama, nimekuelewa. Fanyeni vile vile nilivyoagiza, halafu kamfungeni sehemu.
Sawa.
Kwembe. Niambie umeniletea jipya gani leo?
Jipya bwana. Nimegundua kama kazi ya kwanza nilipa nimechunguza vizuri kabisa. Nimegundua kama Matovuga ndo ndugu yako wa damu.
Ndugu yangu?
Ndugu yako.
Ndugu yangu kivipi?
Ukitaka kujua hilo, nenda kwa mzee Kopoka. Ndo anafahamu hilo.
Na kuhusu yule msichana nilikwambia nichunguzie?
Afadhali hata ulivyonikumbusha make nishaanza kusahau.
Ndio.
Yule mtoto yule ambao ametumbukizwa kisimani kipindi hicho zama za mfalme, ambao sasa hivi amerudi sasa. Yule binti ndio niambia nimtafute, ndio amerudi sasa. Ila sasa ukitaka kujua zaidi, kamuone mzee Kopoka. Ndio anajua fahamu. Hivi mtaani kote hapa wananisema vibaya.
Marafiki zangu, lakini mengi zaidi utayapata kwa mzee Kopoka. Acha niondoke, maana hapa sipazuri sana.
Unakwenda wapi? Pumbavu wewe. Hivi unafikiri unaweza kutukimbia sisi? Yaani muda wote ndio unatusumbua eh? Yaani tulia. Sasa wewe. Simama juu. Simama. Kila siku tunakutafuta, kumbe ni wewe. Si ndio? Unataka kuja wapi? Lete mkuki. Lete mkuki. Unaweka kwa nje eh? Twende. Kopoka. Tunasikia una siri kubwa sana inayomsumbua malkia wetu, mama yetu kwenye himaya hii. Wewe ni nani hasa? Tunahitaji useme. Ni siri gani hiyo? Utaki kusema? Sema. Mwando. Muumize mpaka kwenye miba. Atasema. Utasema leo. Unajifanya jeuri eh? Sagamba. Mwando. Hicho ndo mlichoagizwa na malkia wetu. Kwani mnamfanyia unyanyasaji huyo mzee? Huyo mzee ana jeuri kwetu, atasema tu, ipo siku. Mwando.
Itajulikana upande wa shilingi ina thamani gani. Hawanijui kama ndio Kopoka mwenyewe. Mimi ndio Kopoka. Kopoka jina ya Kopoka. Sijui.
Mke wangu, naomba vumilia. Nikikabidhiwa madaraka kuja tena. Kwa nitapambana sana. Amini hivyo.
Sana. Kwa sababu huwezi ukamwachia mjomba tu peke yake akupigania. Atachoka mjomba.
Najua mjomba amechoka, lakini hawezi akaniacha mke wake. Lazima nitamsaidia, nitapambana mpaka swala litaisha. Sawa mke wangu.
Sawa mume wangu, mimi nimekusikia. Vipi dawa ya mifugo wananchi shawapatie?
Nimwachie baba kazi hiyo. Aliniagiza lakini nimekosa, lakini kwenye mifugo hakuna tatizo.
Sio mifugo ipo vizuri tu.
Kweli wana afya nzuri, safi kabisa. Wananchi wanajitahidi. Maziwa mengi yanatokana wapi?
Maziwa mengi yanatoka kwa Shangata, Webi na Mbasai na Mabebe pia.
Sababu tunakunywa hadi tunaacha.
Wanajua kufuga ng'ombe. Wana matunzo sana madawa. Sio wanahitaji sana madawa.
Kweli, mbona wanavyovutia?
Hapo ni muhimu sana. Kinachonifurahisha mimi ni ugomvi kabisa na wakulima. Kwani pia wenyewe wanalima na wanafuga pia. Ndio tunaishi nao vizuri sana. Waliokwenda huku wale ng'ombe ni wa Shangata.
Wewe ni askari. Unakuja eti kisa umesikia maneno fulani unakuja huku unakaa peke yako. Ili iweje? Hivi hata ukija kukaa huku utapata msaada? Kavae mavazi yako wewe, pambana. Wewe ni shujaa. Kijiji kizima hichi kinakujua wewe ni shujaa. Na mfalme anakupenda tena anakupenda zaidi ya kukupenda. Wewe mwenyewe unajua. Ila mama yako mkwe, hivyo vitu anavyovifanya vya siri, ipo siku moja tu vitakuja kufahamika. Mimi mwenyewe nina matatizo, ila upo msaada. Pambana.
Dala, wewe ni kiburi kuliko mimi. Ulianza naenda kisimani. Hapo na kisimani. Kwa nini unapenda kujihusisha na hao watu? Inuka! Tuondoke. Inuka! Haraka!
Hivi wewe Kwembe, mbona unakuwa ndume la kuili? Nikikutuma mimi unafanya. Utatumikia hiyo adhabu mpaka nitakapotaka mimi. Katimba,
Ndiyo Malkia.
mshughulikie huyo. Mke kuliko wote hapa ngomeni. Umemtuma kijakazi wako kuniita. Kuna nini?
Nilichokuitia hapa ni swala hili moja. Nataka umfungulie Kwembe.
Kwembe?
Ya, Kwembe.
Habari za kwani ya mimi? Mimi sijamfunga Kwembe.
Mama mkwe? Siwezi kumwambia mama mkwe. Hivi unajua mama mkwe amesababisha kulingana na wewe umbea wako?
Mimi sijui nini kinachoendelea kati ya Kwembe na mama mkwe. Labda alimwambia na kuitana kisirisiri. Mimi sijui hayo.
Mnamjua msichana anaumizeni kichwa hapa msituni ni nani? Na pia mnamjua Matomvuga ni nani? Naombeni Kwembe mumfungulie, tusije tukaonana wabaya. Sawa? Tumeelewana nadhani.
Dailat yuko wapi? Atakuwa ameenda huko anakoendaga. Mlozi, jukumu la kumlinda Dailat unalo wewe. Nimekwambia sitaki kumwachia Dailat hata sekunde. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kazi yangu nilikupa mkushinda eh? Lakini dada, si mwache aende anapotaka. Yule sio mwenzetu bwana, mwache aende. Anatusumbua mpaka lini? Ushaolea sana. Unanipanda kichwani eh? Mlozi, unanipanda kichwani. Sikia nikwambie Mlozi. Dailat sitaki ajue chochote. Sitaki ajue siri yoyote kuanzia leo. Alafu zile nguvu nilizompa iwe ni nguvu zile zile. Ole wako muongezee nguvu. Nitakupunguza nguvu zote. Utakuwa kama mtoto mdogo. Kaniletee Dailat. Fanya haraka. Dailani yupo wapi? Yupo wapi Dailani?
Simjui.
Dailani yupo wapi? Umjui Dailani wewe?
Simjui, simjui.
Mjui Dailani?
Simjui. Yule hapana, simjui.
Umjui?
Simjui.
Umfahamu Dailani wewe?
Namfahamu.
Yupo wapi?
Lakini hajatokea leo. Hajatokea kwa leo. Sijamuona. Sijamuona.
Sasa naenda kumtafuta wanakokaaga. Nisipomkuta utamfikishia habari rafiki yako akae mbali na mdogo wangu. Umenielewa?
Ndio.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Mgunda, vipi? Una matatizo gani wewe?
Hapana baba. Kilichonikuta kule.
Kule kumefanya nini?
Uliponiambia nikusubiri.
Ehe.
Mgunda, vipi huko? Huko hayupo. Na hata ndani pia hayupo. Sasa itakuwa ameenda wapi? Sijui, kwa tutafanyaje Mgunda? Yaani inabidi tufanye jitihada juu chini tumsaidie huyu binti. Ndugu yake akijua na akifika hapa je, inakuwaje? Hii ni hatari sasa.
Hivi nyinyi mnamtafuta ni nani? Sasa kwa taarifa yenu, huyo mnamtafuta hamwezi kumuona tena. Hamumpati tena. Mnatuchezea akili zetu eh? Mnataka kucheza na akili zetu? Mna bahati. Na mkiturudia tena kutufuatilia, mtapoteza maisha. Mtakufa.
Hayupo. Hayupo.
Kopoka, muda na saa ushafika. Tunafanyaje?
Nenda kafungulie. Mlete hapa mara moja.
Sawa, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Asante.
Dada, hivi tuna mahusiano gani kati ya sisi na Kopoka? Ulikuwa hujui mdogo wangu. Kopoka ni kiongozi wetu. Sawa. Lakini dada nimemtafuta kote, sijamuona. Usijali mdogo wangu. Mimi nimemuona na nishamrudisha kwenye himaya yake. Hivi anatoka hapa anaenda kuwapenda wasaliti watunyanyasa sisi na kututesa kwa muda mrefu? Iko kitu hakiwezekani. Dada, ni nani yule aliyokutuma Kopoka umchukue umpelekee Kopoka? Mdogo wangu, utamjua. Huyo naenda kumfungulia sasa hivi, ndio anaenda kulipiza kisasi chetu. Huyo ndio anakuja kutuweka sisi huru. Huyo ndio anakuja kutuokoa sisi na kuturudisha kwenye himaya yetu. Sawa, nimekuelewa dada yangu. Lakini mlinificha. Hata kama tulikuficha, umefika muda mwafaka kwa kujua. Na utajua tu.
Nyagana! Leta silaha! Kwa ajili ya babake. Hii silaha ambayo babako alikuwa pambania vita na ukabidhi uende kupambane. Sawa? Shika!
Tunakwenda kurejesha himaya yetu. Yule anapozidiwa na sisi tunakwenda kumsaidia, sawa? Tudani!
Baba. Vijana niliopita umri katika madaraka yao tayari washakabidhiwa.
Ndio.
Mimi nasubiri nini mpaka leo inazeeka?
Lakini mamlaka hayo anasababisha kukabidhiwa mama yako, sio mimi.
Mmenilazimisha kuniolea mwanamke nisiyempenda.
Ni kweli.
Nimekubali. Zimepigwa piga kelele, mkanionyesha mwanamke ambaye ninayempenda.
Ni kweli. Huyu mwanamke ulionaye mkubwa mimi simtambui, sijui mama yako alikomtoa wapi. Huyu mdogo ulionaye ndio mimi namtambua.
Shemeji.
Naam.
Unajua matatizo yote yanayotokea hapa sababu yako. Hivi wewe una mamlaka gani ya kung'ang'ania himaya sio ya kwako? Kwako una dhahabu, almasi, chungu mzima. Kwa nini usiende kwako ili kukamiliki kwako? Uachie madaraka hapa wengine wakae.
Yote haya anasababisha dada yako. Hata wewe unafikia kunyosha kidole.
Hapana, wewe shemeji, dada anakuonyeshea kidole. Maanake kakutawala dada. Yeye wewe upo chini yake. Mimi nitaacha kukuonyeshea kidole? Kwa sababu dada anapata uhuru wa kukunyoshea vidole na kukaripia. Wewe ukanyamaza tu kimya, na mimi lazima nikunyoshee vidole.
Baina ya dada yako kunidharau na wewe kufikia kunidharau kunyoshea vidole, lakini ipo.
Alia. Haya utamkapata matatizo makubwa sana. Sasa kuchukulia mamlaka kitu sio cha kweli. Angalia.
Mfalme, kuna jambo limetokea.
Naam. Jambo gani tena?
Mwanao ametekwa. Ndio.
Huyo ana makosa. Wenye makosa wapo. Usifanye chochote. Mlozi, tumchukue huyu. Tuondoke naye. Watakuja tu.
Unajifanya jeuri sana. Wewe una akili kweli wewe kweli? Unaingilia siasa? Wewe unaifahamu siasa wewe? Mbona unapenda kufuatilia mambo yasiyokuhusu? Kwembe. Itikia sana. Leo umekwisha Kwembe. Mbona unaingilia mambo yasiyokuhusu wewe? Ah!
Achana na huyo, kuna hatari kwenye eneo letu.
Sasa hivi tunakwenda kufanya tukio kubwa kwa mfalme. Umesikia? Na kwa mfalme kule kwenye kwa tukio, najua atatuma askari zake kuja kupambana na sisi. Lakini askari zake tusipambane kwa kutumia nguvu ya vita.
Huoni kama utatuzidi?
Hapana. Hakuna kutuzidi nguvu.
Babu Mzee Kopoka, tunaomba katika hatua tatu hata mtu mmoja tumfundishe adabu ili wajue kama sisi.
Sha. Usifanye mambo hayo ya haraka. Tutumie nguvu za kwetu zenyewe. Kama nguvu zao hawezi kupambana na mimi Kopoka. Umesikia?
Sawa Kopoka.
Vipi, mnataka kuniua? Ni wewe basi. Ni wewe.
Wewe huwezi kufa. Kwani umetutendea kosa gani? Wenye makosa wazazi wako ndio tunashtaki nao. Lakini ukijifanya mbishi na ukajikuta shujaa, haina budi utakufa.
Wameshajua kaima yao. Wako njiani nakuja. Kwa hiyo twendeni tukadhibiti njiani. Subiri kwanza. Usi ukufu wake ndio huo. Atakuwa amepita maeneo haya haya.
Ni kweli inabidi tugawanyike na tumtafute mpaka tumpate. Wanaume mpite kushoto, wanawake tupite kulia.
Hayupo. Atakuwa wapi? Sijui.
Wewe kijana, unatafuta nini kwenye msitu huu?
Namtafuta mtoto wa mfalme.
Unamtafuta mtoto wa mfalme?
Ndio.
Unajua nani kamteka?
Sijui, ila na imani waliomteka mtoto wa mfalme wapo ndani ya msitu huu.
Nifuate.
Zikopoka.
Mnafuata nini?
Tunakuja kumtafuta mtoto wa mfalme.
Mfalme? Yuko sehemu.
Wapi?
Yuko sehemu nikwambia mimi.
Mimi silikuwa nataka kujua jina la Kupoka.
Tulikuwa tunataka kufahamu jina la mzee Kupoka. Kupoka ndio maana yake. Twende huko kupeleke.
Lakini mnatuvuka huko kwenye msituni. Ngoja basi nikamtafute mtu yoyote.
Mtuvuka huko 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 kwa mfalme. Twende kupeleke.
Yupo kwa mzee mfalme?
Twende.